الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. وعن أبي موسى الأشعري عبد الله بن قيس قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما مثل جليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحذيك، وإما أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحا طيبة. وأما ونافخ الكير إما أن يحرك ثيابك أو تجد منه ريحا منتنة. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi sote ni Waislamu. Hii ni neema ya Uislamu ndugu zangu, ambaye ni dini ambaye inatuonesha namna gani tutaishi katika dunia hii. Tunafaa kuishi vipi? Mambo gani ambayo tunafaa kuyafanya na yapi ambayo tufai kuyafanya? Biashara gani ambayo ni ya halali, gani ambayo ni ya haramu? Unafaa kuwalea watoto wako vipi katika dunia hii? Unafaa kuishi na watu vipi? Haya yote yamefundishwa ndani ya hii dini. Na miongoni mwa mambo ambayo hii dini imewahimiza wafuasi wake ni kuchunga sana rafiki ambao unaifuatana naye. Rafiki yako ni nani ndugu yangu? Unafuatana nani wewe? Anakuelekeza wapi? Anakupa mawazo gani? Hii ni kitu muhimu sana katika Uislamu. Leo kuna baadhi ya Waislamu wanasema, unamuuliza rafiki yako ni nani, anakuambia bwana, mimi sina rafiki wala sina haja ya kuwa na rafiki. Utaishi vipi ndugu yangu? Hauwezi kuishi peke yako ndani ya hii dunia. Lazima upate mtu ambaye atakuwa na kunasihi, mtu ambaye atakuwa na kuelekeza, mtu ambaye atakuwa anarekebisha makosa yako. Hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marafiki zake walikuwa ni masahaba ridwanullah alaihim, na katika miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu na mtume na siri zake zote mtume akimpatia huyu sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman, siri zake zote bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, hata mengine ya nyumbani kwake na wake zake anamwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, hamwambii Abu Bakar wala hamwambii Umar wala Uthman wala Ali. Maana yake kila mmoja wetu ana kitu ndani ya moyo wake, lazima upate mtu wa kuzungumza naye uitoe hiyo ndani ya moyo wako. Leo kuna baadhi ya watu hapa wana mambo ndani ya nyoyo zao wameyaficha, wameyameza. Maana yake mtu anakuambia bwana, mimi nakufa kiume, siwezi kumwambia mtu. Na haya mambo ambayo unayatahammal ndani ya moyo wako umwambii mtu Haya ndo ambayo yanasababisha maradhi, maradhi ya kisukari, maradhi ya moyo, maradhi ya presha, inasababishwa na mtu kukaa na vitu vizito ndani ya moyo wake. Hana rafiki wa kuzungumza naye, hana mtu wa kumnasihi. Ndugu zangu, pata kujua ndugu zangu, hii dini ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mbwa ndani ya Surati Al-Kahf kwa sababu amefuatana na watu wema. Mbwa seuze we Muislamu leo, lau utafuatana na watu wema, daraja yako mbele ya Mungu itakuwaje? Ndo pale kuna baadhi ya watu wanakuambia bwana, mimi siwezi kuwa na rafiki wala sina haja. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ni hasan, ameihasinisha Al-Albani rahimahullah kama alivyoisahisha Imamu Dhahabi. Mtume anasema almu'min alladhi la yukhalitu an-nas wala yasbir ala adhahum, almu'min alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adhahum khairun min almu'min alladhi la yukhalitu an-nas wala yasbir ala adhahum. Muislamu ambaye leo anaingiliana na watu, anajumuika na watu, anachanganyika na watu na anawasubiria juu ya maudhi yao. Kuishi na watu yataka subra, ndugu zangu. Huyu ni bora kuliko Muislamu ambaye leo haingiliani na watu wala hajumuiki na watu, maisha yake ni ya upweke, anakaa peke yake peke yake tu.
Huyu hana kheri wala anashindwa kusubiria watu maudhi yao. Sasa ndugu zangu, swali ambayo inakuja, rafiki yako ni nani? Dini yako imekufundisha nini kumchagua rafiki? Ndo mmoja katika salafu na salih ridwanullah alaihim anasema khultati nnas tanqasimu ila thalathati aqsam, kuchanganyika na watu na kushirikiana na watu na kuungana na watu yamegawanyika mafungu matatu. Sasa wewe jiulize, katika mafungu matatu haya umo ndani ya fungu gani? Anasema huyu mmoja katika wema, khultatun wa minan nas khultatuhu ghidha. Kuna baadhi ya watu kuchanganyika na wao ni sawasawa na mtu kula chakula. Tunahitajia chakula ili tuweze kuishi katika dunia hii, ndugu zangu. Wa minan nas khultatuhu dawa, na kuna baadhi ya watu kuchanganyika na wao ni sawasawa na mtu kula dawa. Dawa hauhitajii kila wakati, utahitajia dawa wakati kuna haja ya kuitumia dawa. Lakini anasema wa minan nas khultatuhu da, na kuna baadhi ya watu kuchanganyika nao ni maradhi hiyo, tahadhari na wao. Sasa alipotafsiri kwamba wa minan nas khultatuhu ghidha, katika watu ambaye ukichanganyika na wao, ukijumuika na wao, ukishirikiana na wao ni sawasawa na mtu kula chakula. Ni kina nani hawa? Ni ulama, ni wanazuoni hawa, ni ubad azuhad, ni watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu, watu ambao wameipa nyongo hii dunia. Unaiona kheri kwake yeye, kwa sababu unapokutana na mtu kama huyu, unapokaa na mwanachuoni, mtu ambaye leo anapenda ibada, mtu ambaye leo ameipa nyongo hii dunia, utafaidika na vitu vingi sana. Leo ukikutana na wanazuoni, atakutafsiria aya ya Qur'an, atakupa hadithi ya Bwana Mtume, atakunasihi njia ambayo ni ya sawa, atakukataza maovu ambayo unayafanya. Huyu ndio mtu ambaye unafaa kuwa karibu yake. Usikae mbali na rafiki kama huyu, ndugu yangu. Hawa ni watu wema, hawa hawapatikani hivi hivi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha maridtum biriyadhil janna fartau, mtakapopita katika mabustani ya pepo jitulizeni hapo mpate kufaidika. Masahaba wanamuuliza Mtume, wama riyadhul janna ya Rasulullah, bustani ya pepo duniani ni gani hiyo? Mtume anasema hilaqu dhikr, ni vikao vya kumkumbuka Mungu. Usikae mbali na wanachuoni, usikae mbali na watu wema, usikae mbali na salihun. Unahatarisha ndugu yangu. Hawa ndo watu ambaye watakuelekeza mpaka ndani ya pepo ya Mungu. Sikae mbali na wao. Ndo wanazuoni naye wakatafsiri hadithi bustani ya pepo. Kwa nini Mtume ameita bustani ya pepo? Ni katika hadithi nyingine Mtume anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, mtu yoyote ambaye atakayetafuta njia ya kutafuta elimu, atakaa katika vikao vya elimu, Mwenyezi Mungu naye atamsahilishia njia yake kupitia kwa hiyo elimu, kupitia kwa hiyo kikao, njia yake ya kuelekea peponi, njia yake ya kuelekea peponi. Ndugu zangu, hawa watu wema hawa ni wachache sana miongoni mwetu. Unapompata mmoja, basi usimwache huyu mpaka mwisho wa uhai wako. Ukikaa mbali na watu kama hawa unahatarisha ndugu yangu. Mtu kama huyu, wanasema wema waliotangulia, ukimuona tu utapata faida nne. Sikiza kwa makini ndugu yangu. Hawa watu wema, wanazuoni wanaofanya ibada, watu ambao wameipa nyongo hii dunia, ukimuona utapata faida nne. Jambo la kwanza, anasema huyu mwanachuoni, idha raaitahu yudhakiruka billah, Kwanza ukimuona tu unamkumbuka Mungu, unakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakumbuka mambo ya dini yako, unaithamini dini. Wa idha jalasta ma'ahu zada imanuk, na ukikaa na mtu kama huyu imani yako inakuwa, imani yako inazidi. Wa idha takallam ma'ak zada ilmuka, na anapozungumza na wewe elimu yako inakuwa. Wa idha ra'aita a'malahu tudhakkiruka bil akhirah, na ukiziona matendo zake mema inakukumbusha akhira, unaikumbuka siku ya kiyama, unaikumbuka akhira. Hao ndo watu ambaye unafaa kuwa nao kila wakati. Vikao kama hivi ndugu zangu, kama leo tulivyokaa hapa tu tunasikiza khutba, seuze mtu ambaye vile vile amekaa kwenye darsa msikitini, amekaa kwenye kikao cha faida, wanazungumza mambo ya dini, wanazungumza mambo ya kheri, wanazungumza mambo ya Qur'an, wanatafsiri moja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watapata faida nne. Mtume anasema majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu ambaye ni msikiti. Misikiti ndo ambayo inakusudiwa hapa kwanza, ndugu yangu. Wanazuoni wanatafsiri hadithi hii, wanasema vile vile kikao chochote ambacho hata kama haiko msikitini, madamu ni kikao cha kheri, kinachozungumzwa pale ni kheri, vile vile inaingia ndani ya hadithi hii. Wanafanya nini hawa watu? Yatluna kitab Allah, kwanza wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanasoma Qur'an, wayatadarasunahu bainahum, na wanafundishana wao kwa wao. Wamekaa sasa hivi wanasikiza khutba, wamekaa wanasikiza darsa, wamekaa wanasikiza muhadhara, wamekaa kwenye mkao cha kheri, wanaulizana maswali ya dini. Watapata faida nne. Jambo la kwanza, Mtume anasema illa nazalat alaihim sakina. Ukikaa katika vikao kama hivi, Mwenyezi Mungu anawateremshia amani hawa watu, utulivu wa moyo, wanapata raha. Angalia leo tumekaa katika khutba hapa msikitini, ndugu zangu, umesahau mambo yote ya dunia yako, kazi yako, maisha yako, mambo yako. Ndio pale Mtume swalla sallam anasema man dakhala masjidan fahuwa aminan, mtu yoyote ambaye anaingia msikitini yuko ndani ya amani. Ukishaona wewe leo unaingia msikitini, ndugu yangu, msikiti na kuchoma, unataka utoke tu, kaichunguze imani yako, iko katika hali ya hatari sana. Leo kuna baadhi ya watu hapa anaingia msikitini anafikiria kutoka tu, na anamuona imamu ni adui yake akirefusha swala, na swala ikimalizika tu anaangalia njia ya kutoka apate kuondoka. Inaweza ikatokea mara moja au mara mbili mtu ana dharura, lakini kila siku ndugu yangu, kila siku wewe uko mbioni tu, unakimbia kwenda wapi? Hapa ni sehemu ya amani hii. Illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum arrahma. Ukikaa katika vikao kama hivi, ukikaa na watu wema, Mwenyezi Mungu anawafunika na vazi la huruma. Nani asihitajie huruma ya Mungu ndugu zangu? Tunamkosea Mungu mara ngapi? Tunamkasirisha Mungu mara ngapi? Tunamuudhi Mungu mara ngapi jamani? Vikao kama hivi unapokaa na watu wema, Mwenyezi Mungu anatufunika na huruma yake, anatuhurumia maanake. Wahaffatuhumul malaika, na malaika sasa hivi wametufunika na mbawa zao ndugu zangu. Hii ni hadithi ya Mtume ndugu zangu, si maneno yangu mimi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume haongei kwa matamanio ya nafsi yake, isipokuwa anapokea wahi kutoka mbinguni. Mtume ametuambia sasa hivi kuna malaika wametufunika na mbawa zao hapa. Tumekaa hapa msikitini, malaika wametufunika na mbawa zao. Sisi ni kina nani hata tuweze kufunikwa na mbawa la malaika ndugu zangu? Tuna kasoro ngapi ambayo tumemkosea Mungu? Tuna madhambi mangapi? Kwa tendo gani ndugu zangu? Tendo ya mtu kuchagua kikao alichokaa, umekaa na nani, unafanya nini? Hii ni kitu muhimu sana katika dini yako na dunia yako ndugu zangu Waislamu. Wadhakarahumullahu fi man indah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anawataja hawa watu kwa jina, kwa wale viumbe ambayo wako mbele yake Mwenyezi Mungu. Anatutaja kwa jina mbele ya malaika ambayo idadi yao haijulikani. Anatutaja kwa jina kwa roho za anbiya na shuhada ambayo wako hai, kama walivyotafsiri wanazuoni hadithi hii ya Bwana Mtume swalla sallam. Mwenyezi Mungu anakutaja wewe kwa jina. Mungu jamani, ambaye ametuumba sisi kwa kitendo gani? Kitendo cha kukaa na watu wema. Ndio unaona umuhimu wa mtu ambao unaifuatana naye ni nani huyo. Sio kila mtu ni rafiki yako. Chunga sana huyu rafiki ambao unaifuatana naye ni nani. Kwanza kabisa, huyu mtu ambao unafaa kushirikiana naye, unafaa kujumuika naye, unafaa kuwa naye kila wakati, ni hawa watu wema. Mtu wa pili anasema huyu bwana, wa minan nas khultatuhu dawa, kuna baadhi ya watu kuchanganyika na wao na kuwa na wao ni sawasawa na mtu kula dawa. Dawa hauhitajii kila mara, unahitajia wakati kuna haja. Kama hauna haja, basi hauna haja nayo. Basi ndo hawa watu utaingiliana na wao, utashirikiana na wao kwa kipindi panapokuwa na haja. Utashirikiana wao wakati wa haja na usiwatenge kabisa. Inaweza kuwa ni jirani yako, inaweza kuwa ni mfanyikazi biashara mwenzako, inaweza kuwa ni jamaa yako, inaweza kuwa ni mtu ambaye uko naye karibu katika mtaa mmoja, unajuana naye. Huyu utashirikiana naye, utaingiliana naye wakati kuna haja. Labda unataka nasaha kwake, labda ni wakili unataka barua fulani ya kisheria, labda ni mambo ya biashara unataka akupe mawazo ya kibiashara, au kuna baadhi ya mambo ya kidunia, basi utaingiana naye wakati kuna haja ya kuingiana naye. Hawa ni watu ambaye si kila mara utakuwa nao, kwa sababu hakuna faida ya kiakhira ambao utapata wewe isipokuwa ni faida ya dunia. Dunia ndio utapata kwao hawa watu. Mtu wa tatu, ndugu zangu, wakati iniruhusu hii kipindi, maudhui ni refu. Anasema huyu bwana mmoja katika salafu na salih, wa minan nas khultatuhu da, na kuna baadhi ya watu kujumuika na wao na kuchanganyika na wao ni maradhi, hiyo ni ugonjwa. Tahadhari na wao. Watu kama hawa hakuna faida yoyote ambayo utakayepata isipokuwa ni hasara. Na ukikaa na wao utaikumbuka nari jahannam, ukikaa na wao utamkumbuka sheitan, na ukishirikiana na wao na ukizungumza na wao elimu yako itashuka na imani yako vile vile itateremka chini. Hawa si watu wa kukaa na wao, ndugu zangu. Dini yangu na yako ndivyo ilivyoweza kuamrisha, kwa sababu unapokaa na wao hakuna faida yoyote ambayo utakayepata isipokuwa wanazungumza mambo ya maasi, mambo ya matamanio, mambo ya dunia na hawa ya nafsi. Kazi yao ni kuzungumza mambo ya watu, fulani bwana, fulani bwana, basi siku inapita hivi hivi tu, hana mazungumzo mengine isipokuwa ni mazungumzo ya mpira, mazungumzo ya siasa. Ataweza kujisifia maasia yake ambayo aliyafanya. Huyu hakuna faida yoyote ambayo utakayepata kwake yeye. Leo ndugu zangu, huyu rafiki ambao unakaa naye wewe, umefaidika kiasi gani kwake yeye? Haya mambo yote ambayo umekuwa ukiambiwa naye ama wewe ukimwelekeza, umefaidika vipi katika kujenga dunia yako na akhera yako? Umezungumza mambo ya mipira miaka mingapi? Umezungumza mambo ya siasa miaka mingapi? Umezungumza mambo yako ya shahawa zako na matamanio yako na madhambi ambayo uliyafanya huku nyuma. Umesaidika vipi ndugu zangu kama si hasara? Hii mipira yote ambayo uliangalia wewe, umeangalia mwaka jana ambaye imeisha, huna haja naye tena sasa hivi. Unataka mpira ya mwaka huu. Nani ambaye atakayeshinda? Nani ambaye atachukua kikombe? Ehe, ameshachukua kikombe ndugu zangu, ameshinda. Imekuwa nini? Umri wako unakatika, tumo ndani ya hasara.
Na tunaendelea tu wala hatujali ndugu zangu. Ndo pale Mtume Muhammad sallam akasema, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Hakika Muislamu binadamu yumo ndani ya dini ya rafiki yake, na angalie mtu ni rafiki gani ambaye anafuatana naye. Wewe jiulize ndugu yangu, huyu rafiki yako anakuelekeza katika kheri au anakuelekeza katika mambo ya shari? Anakuelekeza wapi huyu? Wewe leo umepewa macho mawili, umepewa akili, na bado unaonekana ni mtu mjinga kama mnyama. Unapewa mawazo na mtu unafata tu kana kwamba huna macho wala akili. Anakuambia twende, unaenda. Tukafanye matendo fulani, unakwenda. Tukakae mahali fulani mpaka alfajiri, wewe unaenda tu. Jamani, hata akili ya kibinadamu huna kwamba huyu bwana ananipeleka mahali pabaya. Na wallahi Muislamu, huyu rafiki yako mbaya ambao unaifuatana naye huyu atakupeleka motoni usipochunga. Na ndani ya moto wa Jahannam itakwenda kuwa ni lawama, watu kulaumiana, na itakwenda kuwa ni majuto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa yawma ya'udhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Mwenyezi Mungu anakumbushia, anasema siku ambayo madhalim watauma mikono yao, si kuuma vidole vyao. Hii aya inasema mtu ataiuma mkono wake hasa tena zote mbili, atajuta, atasema wallahi lau ningelijua ningemfanya mtume wangu ndo rafiki wangu, ndo kielelezo changu, ndo mfano wangu, ningemfuata mtume, ndo maana ametuelekeza katika njia iliyokuwa sawa. Sasa majuto yanakuja ndugu zangu, anamwambia, anasema ya laitani, ya laitani, ya laita mattakhadtu fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani. Wallahi lau ningelijua nisingemfanya fulani ni rafiki yangu. Huyu ndo ambaye alinipoteza mimi baada ya kwamba nilikuwa ni mtu nimeongoka. Sasa inakuwa ni lawama. Na sheitani kwa binadamu ni mtu ambaye sheitani anataka kumdhalilisha, anataka kumfedhehesha, anataka kumwangusha, na hii ndo kazi yake sheitani. Na hawa watu ambaye leo wanashirikiana hapa duniani, marafiki wabaya hawa, katika kumaasi Mola wao, wapate kujua mpaka ndani ya moto wa Jahannam watashirikiana hivyo hivyo katika kuweza kuadhibiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walan yanfa'akum al-yawma idh dhalamtum annakum fil adhabi mushtarikun. Kwanza mkiwa ndani ya moto mtaonana nyinyi marafiki ambao mlikuwa mkishirikiana katika maasi hapa duniani. Kisha rafiki ataanza kumlaumu rafiki mwenzie, atamwambia ya laita baini wa bainaka bu'da al-mashriqain, ya laiti mimi na wewe tungelikuwa umbali wa mashariki mbili. Wewe ndo ambao umenipotezea maisha yangu, wewe ndo ambaye nilipokutana na wewe hali yangu ikabadilika, wewe ndo ambao uliniweka mbali na Mungu wangu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema haitowanufaisha hiyo, haitowafaa tena malalamiki hayo, bali ndani ya moto wa Jahannam watakwenda kushirikiana katika adhabu, namna walivyoshirikiana hapa kumaasi Mwenyezi Mungu. Wanatafsiri wanazuoni wanasema watakapokuwa ndani ya moto wa Jahannam hawa marafiki wawili hawa, mmoja wao anamuona mwenzie ni adui na huyu pia anamuona mwenzie ni adui. Akipiga akiangalia anavyoungua ndani ya moto wa Jahannam, akimwangalia mwenzie amemea pandikizi la nyama kwenye mgongo wake, basi huyu mwenzake anaona ni aina ya kababu fulani au nyama ya kuchoma hii, basi anamparamia, anaanza kumtafuna huyu rafiki yake.
Na huyu naye anapotafunwa anapiga kelele, akigeuka anamuona mwenzake amemea jipu kwenye macho hapa, anaiona ni aina ya matunda fulani, basi na yeye vile vile anaiparamia. Wanaanza kutafunana ndani ya moto wa Jahannam, namna walivyoshirikiana hapa ndugu zangu katika dunia hii, katika kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, innama mathalu jalisu salih wa jalisu su kahamili almiski wa nafikhi alkir, mfano wa mtu ambaye anayekaa na watu wema na yule ambaye anayekaa na watu waovu ni mfano wa mtu anayekaa na muuza marashi na ni mfano wa mtu ambaye anayekaa na mchoma chuma, welder. Maana yake huyu ni haddad, kazi yake ni kufanya kazi ya welding, anachoma chuma yeye. Sasa Mtume anasema ukikaa na watu wema hawa, yule ambaye anayeuza marashi utapata faida tatu. Fahamilu lmiski imma an yuhdhiyaka, ukikaa na muuza marashi imma atakupatia hiyo marashi ujipake, utafaidika na harufu nzuri. Wa imma an tabta'u min, na imma utanunua hiyo marashi kwake, kisha utajipaka, utapata kunukia. Wa imma an tajidu minhu rihan tayyiba, na ikiwa hakukupa wala hukuweza kununua kwa sababu huna uwezo, basi angalau utapata harufu nzuri kwake yeye. Ukitoka pale utatoka na faida, ima amekukumbusha mambo ya dini, amekunasihi katika mambo ya kheri, amekuambia hapa usiende, nenda hapa, usifanye hii itakuja kukuangamiza. Maana yake utapata mambo ya kheri tupu. Wanafikhi alkir, ama mtu ambaye anayesuhubiana marafiki zake ni mfano wa mtu ambaye mchoma chuma, welder, anafanya kazi ya welding. Ile welding unapoichoma ile chuma inatupa tupa rasha, basi utapata hasara mbili ukishirikiana na mtu kama huyu. Imma an yuhrika thiyabak, imma ataichoma nguo yako, ile rasharasha itakuangukia, itaichoma nguo yako. Wa imma an tajida minhu rihan muntina, na imma utapata harufu mbaya kutoka kwake. Maana yake ile harufu ya chuma haipendezi, moshi yake ikikukumbatia unaanza kunuka moshi we mbele ya watu. Ndio rafiki mbaya. Hakuna faida yoyote ambayo utakayepata kwake yeye huyu bwana. Kazi yake anakukataza usifanye mema na anakuamrisha ufanye maovu, na wewe unakwenda kana kwamba huna akili. Tuchukueni tahadhari ndugu zangu. Hawa marafiki ambao tunafuatana nao, sio kila mtu ni rafiki. Kuna wengine hapa ni maadui zetu. Na leo ndugu zangu, ukitaka kumjua mtu haina haja ya kumwekea makachero wamchunguze wala kumwekea ma CCTV za kamera, haina haja hiyo. Wewe muangalie tu rafiki yake ni nani huyu, bas inatosha wewe kumjua huyu ni mtu aina gani. Haiwezekani leo wewe unadai ni mtu mwema na marafiki zako ni wavuta bangi, marastafari, walaji miraa, wanaokesha kwenye disco, ni watu wabaya ambaye hawana maana yote. Bila shaka wewe ni mtu mbaya vile vile. Na wallahi leo muulize mtu yoyote, hao ambaye wamefitinika na uraibu mbalimbali, imekuwaje aliingia kwenye fitna hii? Muulize mlevi alianza kulewa vipi? Mtafuna miraa alianza kutafuna vipi miraa? Anayekwenda disco alianza vipi kwenda disco na maovu mengine? Muulize mlevi alianzaje kunywa pombe, atakwambia ni rafiki yangu ndo anilipa glasi. Muulize mtafuna miraa alianza vipi kutafuna miraa, atakwambia bwana ni rafiki yangu ndo alinipiga start. Muulize hivyo hivyo mwenye tabia mbalimbali. Kwa hivyo chunga sana unayefuatana naye, kwa sababu mtu anaposuhubiana na mtu, unapokuwa rafiki ya mtu, unaathirika na tabia yake. Ukifuatana na watu wenye kuswali, wewe pia utaswali. Ukifuatana na watu wema, wewe pia utakuwa mtu mwema. Ukifuatana na watu ambao wanazungumza mambo ya kheri, wewe pia utakuwa unazungumza mambo ya kheri. Lakini ukifuatana na watu waovu, wewe pia utakuwa muovu. Vipi wewe mwanamke wa Kiislamu leo unavaa hijabu ya kisheria, Unavaa niqab, unavaa hijab, jilbab, alafu unatembea na mtu rafiki yako mkubwa ni mwanamke ambaye amevaa jeans, amevaa miniskirt. Unatafuta nini kwake yeye huyu? Huyu si mtu wa kuwa naye kila wakati. Labda unamfuatia kwa kipindi maalum kwa sababu ya kumfanyia dawa na kumpa nasaha. Baada ya hapo, kaa mbali na watu kama hawa, kwa sababu watakuja kukuathiri wewe, watakuathiri na mwisho wake utafata njia zao. Wangapi wangapi ndugu zangu walikuwa ni watu wema wakaja kupotezwa na marafiki zao? Wangapi tunawajua katika mji wetu wa Nairobi hii na miji mbalimbali, watu walikuwa ni watu wa salihina, watu wema, mashallah, msikitini hatoki, tabia yake nzuri, Qur'ani haachi kusoma, anafunga saumu za sunna, lakini toka aliposhikana na marafiki wabaya, basi akapata kuathirika na tabia zao na akawa kama wao. Lakini wangapi wangapi walikuwa ni watu waovu, walipoamua kufuatana na watu wema, yeye pia akawa mwema. Ndugu zangu, leo kila mmoja wetu hapa alipotaka kuoa, dini yetu inatufundisha umchague mwanamke mwenye dini, na mwanamke naye dini yake inamfundisha amchague mwanamme mwenye dini. Mtume anasema fadhfar bidhati din taribat yadak, oa mwanamke mwenye dini utabarikiwa mkono wako. Na mwanamke naye Mwenyezi Mungu anamwambia idha atakum man tardhauna dinahu wa amanatahu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadin arid. Anapokujia kijana nataka kumuoa binti yenu, mkamridhia dini yake. Dini inakuja mwanzo ndugu zangu, na tabia yake njema, muozeni huyo. Sasa ikishakuwa wewe ulipotaka kuoa ulisema mimi nataka mwanamke mwenye dini, nataka mwanamume mwenye dini. Vipi leo unasuhubiana na watu waovu? Marafiki zako ni watu waovu, unafuatana na watu ambaye hawana maana, wanakupeleka motoni, wewe unaangalia hivi tu, wanakupotezea wakati wako. Ndugu zangu, hii wakati unakwenda mbio ya ajabu, wanapoteza wakati wako, wanachukua muda wako, we huoni, kumbe ni starehe ndogo tu ya dunia, starehe ndogo tu. Wanakudanganya hawa, tahadhari na wao, wape nasaha na utoke na wao. Ndio unamuona ule bwana alipoua watu 99, hadithi ndani ya muttafaqun alayhi katika Sahih Bukhari wa Muslim, ameua watu 99. Anakwenda kwa shekhe hivi hivi, anamwambia ya shekh, mimi bana nimeua watu 99, nataka kutubia sasa, inawezekana toba yangu? Ndio unaona inatakana uangalie mahali unachukua fatwa. Sio kila mtu unayemuona amevaa kilemba na kanzu ukachukulia kwamba huyu ni mtu shekhe, huyu ni alim. Yule bwana akamwambia, umeua watu 99, basi hakuna toba, haiwezekani kutubia, hawa ni wengi. Basi akamwambia, ikiwa ni wengi siwezi kutubia, haiwezi kukubalika toba yangu, basi mimi nitakuua wewe, utakuwa wa 100. Akamkata shingo na ule shekhe akamuua, wakawa 100. Ndo akamfata mtu ambaye ni alim, akamwambia, ya sheikh, mimi nataka kutubia, nimeua watu 100 sasa, inawezekana toba yangu? Ule shekhe akamwambia, falima la, kwa nini isiwezekane? Mwenyezi Mungu atakufutia madhambi yako yote, lakini kwa sharti. Huyu shekhe akamwambia, hii mji leo utaendelea kukaa ndani yake hii, wale marafiki zako wabaya bado utakuwa nao, na mazingara hayo utakuwa ndani yake bado, unaweza ukarudia ile tabia yako ya mauaji. Kwa hivyo sharti ni moja tu, hama hii mji, hama. Yule bwana hakupoteza hata sekunde, hakutaka kumshauri nani wala nani, alichukua farasi yake na virago vyake. Huyo ndio unaona wewe ndugu yangu, unapoambiwa mambo ya dini, huyu ni rafiki mbaya, achana naye huyu, usichelewe chelewe. Mauti inaweza ikakufika katika hali kama hiyo, we bado unafanya maasi, naye malakal maut anakungojea hapo na wewe huna habari. Ndio alipofika katikati ya njia, malakal maut akaja akamchukua roho yake yule bwana, amekufa katikati ya barabara. Sasa Mtume anatueleza, anasema Wakatokea malaikatul adhab wa malaikatul rahma, malaika wa adhab na malaika wa peponi, wakawa wanang'ang'ania mwili wake huyu bwana ambaye ameua watu 100. Wale malaika wa motoni wanasema huyu ni mtu wa motoni, huyu ameua watu 100 huyu. Lakini malaika wa peponi wanasema hapana, huyu ametubia tauba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkubalia. Mwenyezi Mungu alipoona malaika wanazozana juu ya mwili ya huyu bwana, Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril, nenda ukaingilia ile kesi. Ndio Jibril alayhi salam akaingia akasema, sasa tuta motoni huyu, na ikiwa sehemu anakokwenda ndo karibu, basi huyu ni mtu wa peponi. Na inasemekana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliivuta ile ardhi kwa rehema yake na akaipeleka upande wa peponi, ule bwana akachukuliwa na malaika wa peponi. Ndugu zangu, namalizia khutba yangu wakati umeshanikata. Sisi sote hapa tuna watoto, tuna madada, tutahadhari sana wanafuatana marafiki aina gani. Wewe leo unaweza kumlea mtoto wako Kiislamu, unamlea mtoto wako na maadili ya tabia njema, lakini kumbe ana rafiki yake ambaye ni mbaya. Imma anakutana naye shuleni au madrasa au anakutana naye pale mtaani, anampa fikra za kishaitani na wewe mwenyewe una habari. Tahadhari sana mtoto wako ndugu zangu. Na hawa watoto lazima tuanze kuwaonesha vikao kama hivi. Njoo naye msikitini katika salati jamaa, njoo naye msikitini katika darsa, baada ya salati alfajiri kaa naye pale msikitini usome naye Qur'an, anza kumfundisha tabia njema huyu. Lakini leo sisi Waislamu wengi wetu ndo tunaanza kuwaweka hawa watoto mbali na vikao kama hivi. Tunahatarisha ndugu zangu. Leo ndugu zangu, tuangalie katika msikiti huu, tunaweza kusema leo ni siku ya shule, watoto hawapo, wako shuleni, labda wengine wamejaliwa kuswali Ijumaa huko, wengine hawajajaliwa kuswali. We mzazi unayajua hayo. Hao watoto wako hawa, mtoto wa miaka 6, miaka 7, miaka 8, miaka 9, miaka 10, wako wapi hao watoto katika salati alfajiri? Mbona hatuwaoni wakati wa alfajiri? Inawezekana kwamba huyu mtoto labda wakati wa mchana adhuhuri yuko shuleni, wakati wa alasiri yuko madrasa, wakati wa magharibi amechelewa kurudi yuko nyumbani, lakini wakati wa isha na wakati wa alfajiri wako wapi hawa watoto? Maana yake hawa watoto wanajiandaa kwenda shuleni. Yaani mzazi leo yuko tayari mtoto wake asichelewe shule, hata kama itamaana akose salati alfajiri. Leo mzazi, mama ama baba, anamwambia mtoto wake saa 4 za usiku, anamwambia mwanangu, nenda ukalale mapema, kesho kuna kuamka shule. Lakini hamwambii mtoto wake, mwanangu, nenda ukalale mapema, kesho kuna kuamka salati alfajiri. Na lau ataamka salati alfajiri, automatic, moja kwa moja huyu mtoto vile vile shuleni atakwenda mapema. Sasa mtoto anakuwa akijua shule ni bora kuliko salati alfajiri, na shule haiwezi kuwa bora kuliko salati alfajiri. Pamoja na kwamba watoto ni lazima wasome, wataenda mashuleni, wataenda madrasa, ni lazima wasome, lakini masomo yao haya haiwezi kuhatarisha dini yao kiasi hichi. Ndugu zangu, wewe leo unakuja msikitini peke yako katika salati alfajiri, mtoto umemwacha nyumbani, na siku ambayo hakuna shule ndo kabisa mama anamwambia mtoto wake, kesho hamna shule bwana, chezea simu yangu, angalia TV mpaka saa 6 za usiku, wala alfajiri hata kumwamsha amwamshi. Anamwambia mme wake, bwana, mtoto wangu amechoka sana, wiki nzima alikuwa mbioni. We baba, vipi leo masuhulia yako unaitupa hivi? Huyu mtoto umemwamsha katika salati alfajiri, amekataa kuamka. Chukua bakuli ama jagi ya maji, mmiminie, na mwambie mara nyingine nitakuja na ndoo nzima hapa, na uhakikishe kwamba salati alfajiri anakuja na shule vile vile atakwenda mapema. Sisi wenyewe ndo tunaanza kuwaonesha hao watoto kwamba hii maisha ya dini hii si muhimu kwetu.
Na ndio mwisho wa watoto wanakuwa watu wazima, wanashindwa kuswali, wanapata marafiki wabaya, wanashindwa kufunga Ramadhan, wanakuwa na tabia za ajabu ajabu ndani ya nyumba. Inakuwa ni mtihani katika baadhi ya manyumba Waislamu. Ndugu zangu, mimi nawapenda kwa ajili ya Mungu. Inni uhibbukum fillah, nawapenda si kwa sababu nyinyi ni kabila langu, wala si kwamba nyinyi ni rangi yangu, wala si kwamba tumezaliwa pamoja, wala hatuna ukoo. Lakini siku ya Kiyama msiponiona peponi, naombe ndugu zangu muniulizie kama vile mimi nitakavyowaulizia nyinyi, na kila mmoja amuulizie mwenzie siku ya Kiyama atakapomuona kwamba hayuko peponi. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Jazakallahu khair. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi alladhi yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadullah, أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. وعن أبي موسى الأشعري عبد الله بن قيس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما مثل جليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحذيك، وإما أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يحرك ثيابك، وإما أن تجد منه ريحا منتنة. متفق عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأرض اللهم عن الخلفاء الراشدين الهداة المهديين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن صحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، فنعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رحمتك نرجو يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، وخاصة فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم وحد صفوفهم، اللهم اجمع كلمتهم، اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان. لا نحصي ثناء عليك أنت يا رب كما أثنيت على نفسك. اللهم عليك باليهود وعوانهم والشيوعيين وأشياعهم، اللهم عليك بنتنياهو، اللهم عليك ببيدن، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، وأرنا فيهم عجائب قدرتك، إنك على كل شيء قدير. قوموا إلى صلاتكم.